Восток, внимание, поступили жалобы на превышение скорости.
Kwa miaka ya hivi karibuni kumeshuhudiwa changamoto kubwa ya ongezeko la watu katika miji mikubwa kote duniani. Hii imepelekea kuwepo kwa tatizo la traffic jam au msongamano katika barabara za miji hiyo. Tatizo la msongamano wa barabara katika miji mbalimbali duniani limekuwa chachu ambayo imepelekea baadhi ya makampuni na watafiti mbalimbali kuweza kukaa chini na kuanzisha miradi mikubwa itakayopunguza tatizo hili la msongamano katika barabara za miji hii. Tatizo la msongamano katika barabara nyingi za miji mikubwa kote duniani limekuwa ni kikwazo kikubwa hasa katika sekta ya usafiri. Ukizungumzia miradi mikubwa ya kupunguza msongamano katika barabara za miji mikubwa kote duniani ni miradi kama miradi ya flyovers, miradi ya underground tunnel, miradi ya SGR, lakini tumeona pia uwepo wa miradi ya magari yanayopaa au flying cars, lakini pia mabasi ya mwendokasi. Hii imekuwa ni miradi ambayo imeanzishwa katika miji mbalimbali ili kuweza kupunguza swala la msongamano katika barabara za miji mikubwa kote duniani. Kabla hatujakwenda kuangalia mabasi haya ya kisasa yanayojulikana kwa jina la gyroscopic bus, nikusihi kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu pale tunapoziposti. Dahir Insaat ni moja kati ya kampuni ambayo imekuwa ikifanya tafiti zake kwenye kudesign na kutengeneza mabasi yanayotumia mechanism ya gyroscopic. Mabasi haya yamepewa jina la gyroscopic bus ni kwa sababu ya mechanism ambayo mabasi haya yanatumia inaitwa gyroscopic. Msingi wa idea ya gyroscopic bus ni kutoka kwa inventors wa kipindi cha nyuma. Ukizungumzia inventor kama Pyotr Shilovitsky kutoka Russia. Huyu jamaa aliweza kutengeneza gari ambalo lilikuwa linatumia matairi mawili. Idea ambayo iliwezesha gari hili kuweza kufanya kazi ni idea ya gyroscopic ambayo aliitumia Pyotr Shilovitsky katika kutengeneza gari hili lililokuwa linatumia magurudumu mawili. Inventor mwingine ni Louis Brennan kutoka Austria, aliweza kutengeneza treni ambayo ilijulikana kwa jina la monotrain ikiwa inatumia reli moja peke yake. Na principle kubwa iliyokuwa inatumika katika treni hii ni principle ya gyroscopic. Na kupitia kwa hawa inventors, Dahir Insaat ikaweza kupata msingi wa idea ya gyroscopic bus. Lakini pia kutokana na kukua kwa teknolojia ya uwepo wa mota ambazo zinatumia umeme, na idea yao ya gyroscopic bus ikaweza kupata nguvu kutokana na teknolojia hii. Mabasi haya ya gyroscopic yatakuwa na generator mbili ambazo zitakuwa zikifanya kazi kwa kutegemeana. Lakini pia ndani ya mabasi haya ya gyroscopic kutakuwa na huduma mbalimbali. Kwa mfano, huduma ya maduka yatakuwepo ndani, lakini pia kuna huduma nyingine, lakini pia kutakuwa na huduma ya vyoo ndani ya mabasi haya. Mabasi haya ya gyroscopic yanapokuwa yanapita katika daraja au katika daraja ambalo lina kona, mabasi haya yana uwezo wa kujipunguza urefu ili kuwezesha kupita katika eneo kama lile likiwa salama. Inapotokea baadhi ya magari kusimama katika njia za gyroscopic bus au ajali kutokea katika barabara na kuweza kublock njia ya gyroscopic bus, kutokana na mekanizmu ambayo inatumika katika basi hili, litaweza kukwama au kushindwa kuendelea na safari zake kutokana na mekanizmu ambayo inapatikana katika basi hili, na kuwa na uwezo wa kurefusha miguu yake au kuifupisha kutokana na eneo ambalo basi hili linakuwa linapita. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama umeipenda video hii, unaweza pia ukasubscribe, lakini pia unaweza kulike. Lakini kikubwa ni kwamba video ambayo inaonekana kulia kwako ni video ambayo inaelezea teknolojia kubwa ambayo imetumika katika gari ambalo lina uwezo wa kujibadilisha kutembea katika barabara, lakini pia lina uwezo wa kupaa. Asante kutazama video hii. Kwa heri, tukutane wakati mwingine.